Watoto wa shule unapata kesi unafungwa miaka 30. Tulifunga Ilemela wa karibia watu 7. Miaka 30 30, Ndio tulifunga. Sasa unatembea mtoto wa shule unatembea naye nikutetee? Hata nitapata dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Weka ndani ndani mahakamani, hakimu fanya kazi yako, peleka kule gerezani, bwana gereza naye akae na wewe. Tumalize miaka 30. Na hiyo ni ya ukweli. Jamani, muwe makini kwa watoto wa shule, muwe makini. Watu mnasababisha watoto wa shule wanapata mimba, wanashindwa kuendelea masomo. Mnaharibu malengo ya watoto wa shule, mnaharibu malengo ya wazazi. Jamani, watoto wa shule tuogope kama ukoma. Mmesikia? Mmesikia? Heri ya ukoma unatibika, lakini mambo ya watoto wa shule miaka 30. Sasa kama unataka miaka 30. Hiyo nawaambia ukweli na huruma, lakini kwa hilo hakuna huruma. Vijana wetu wanakufa, wanapotea. Jamani, kama umefikia umri wa kuoa, oeni mkae na wake zenu. Vijana wengi wanakufa. Limama linakuja linakutunza sijui nini, unapoteza muda, kumbe limeharibika. Unakuja unapata majanga.
Mnasafirisha watu. Sifa kuu ya mtu anayesafirisha watu kwanza ni mwonekano. Mjitahidi sana mwonekano wenu uwe very smart. Nataka nikwambie mkiwa very smart, afande, nataka nikwambie kuna kijana mmoja ndio anamwendesha pia huwa anambeba RPC Mwanza. Yupo ni kijana wa bajaji. Lakini siku moja alinibeba mimi nikavutiwa sana, nilimkodi. Nataka nikwambie mkiwa smart, hata viongozi watavutiwa kuweza kupanda bajaji yenu.
Yes.
Mashaka huwa yanaanzia kutokana jamani na mwonekano. Mfano wa mwisho ni utolee tu hapa. Kwa mfano tupate information kwamba kuna bajaji imeibiwa Kisesa, imekimbizwa Buhongwa. Afande atapigiwa simu, fanyeni msako kubaini hao majambazi. Nataka nikwambie wakija Buhongwa na lile pira, kinachoangaliwa kama ni kwenye magesti, kwenye mapuru, kwenye vijiwe, ndugu zangu ni sura ngwarungwaru, au sio? Huyu ingia kosa lako kituoni. Lakini ukiwa very smart mashaka yanapungua.
Inawezekana kupata leseni katika bila njia za kona kona. Tunasoma, tunapata leseni, serikali inatusaidia pia. Pia tunamshukuru Mama Kotecha kwa kuweza kutusaidia kutupa elimu zaidi kuhusiana na uhalifu unaoendelea. Mtu anakuja na kukodi labda, kumbe anakuwa na mzigo haramu, wewe dereva unakuwa haujui, lakini pale unapokuja kugundua kuwa unaweza ukatoa taarifa na ukalindwa na jeshi la polisi, na taarifa hizo zikasaidia pia katika kutokomeza vitendo haramu.
Wengi wetu tulikuwa tunabeba abiria, unashindwa kuelewa huyu abiria amebeba kitu gani. Unajikuta na wewe umeingia kwenye mkumbo ambao hufahamu, unabeba abiria, kumbe ana madawa ya kulevya, kumbe ana masilaha. Inakuletea changamoto wewe unapokuwa umekamatwa na wewe unaunganishwa kwa wale watu ambao ni wahalifu. Lakini kwa sasa hivi endapo nimembeba mtu ambaye simuelewi, naweza nikatoa taarifa au naweza nikaenda moja kwa moja kituo cha polisi nikiwa na abiria wangu na naeleza polisi kwamba bwana, mimi nimemchukua huyu lakini simuelewi, jaribuni kumkagua muone nini ambacho yuko nacho.